J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Machi 2024 hapa katika viunga vya dimba la Benjamin Mkapa nje, mambo ndivyo yalivyo kuelekea katika mchezo wa CAF Champions League ambao unawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Hii ni dabi nyekundu, yani Red Derby, nikimaanisha wale Red Eagles wanakutana na wekundu wa Msimbazi kutoka Tanzania. Na tumeona maandalizi kiujumla tangu ambapo klabu kutoka pale Misri, klabu ya Karne wakiwasili, na Simba Sports Club tangu pale ambapo walipotoka visiwani Zanzibar wakijipanga kwa ajili ya mchezo huu kuja kuwapa furaha wa Tanzania, mashabiki wa Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mechi ambayo imezungumziwa muda mrefu, mechi ambayo imeotwa muda mrefu sana, na ni mechi ambayo aina yake, mechi ya rekodi kutokana na timu za Tanzania zote mbili zikiwa zimeingia hatua robo fainali wakitaka hatua sasa ya nusu fainali, na Simba Sports Club kwa ukubwa zaidi anaitaka hii mechi ya leo kwenda hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya CAF Champions League mara baada kadhaa, misimu kadhaa kushindwa kwenda hatua ya nusu fainali. Sasa leo anataka kujihakikishia safari inaanzia hapa kuweza kupata mabao mengi sana au ushindi mzuri dhidi ya Waarabu. Tunakumbuka mara ya mwisho walipokutana ilikuwa katika ligi kubwa zaidi barani Afrika, nikimaanisha michuano ya AFL, kirefu inaitwa African Football League, ambapo kwa hapa nyumbani Tanzania ndipo ambapo ilizinduliwa na Simba Sports Club walicheza dhidi ya Al Ahly kutoka pale Egypt, na mchezo huo ulimalizika kwa mabao ya sare 2-2, lakini baada ya marudiano kule Cairo Egypt ndipo ambapo pia Simba waliruhusu draw ya bao 1-1. Kwa ndo mara ya mwisho rekodi zao zilikopo hivyo, lakini Al Ahly akaenda hatua nusu fainali katika michuano ya African Football League kwa faida ya bao la ugenini, akaenda kutolewa na Mamelodi Sundowns ambao wanacheza kesho na Dar es Salaam Young Africans. Hapa ndivyo ambavyo hali ilivyo, ikiwa tunaona katika dimba la Benjamin Mkapa maandalizi makubwa sana kuelekea mchezo huu, na leo ikiwa mpaka rangi zimepakwa katika mageti, kikubwa zaidi pia ulinzi ukiwa umeimarishwa, tunaona vizuizi au tunaweza kusema zile barriers zikiwa zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wanakuwa katika muonekano sahihi wa kuingia uwanjani, mistari ikiwa imepangwa na kuwa na skani zile kadi zao ambazo zinakuwa zina tiketi ambazo zinaruhusu mashabiki kuweza kuingia uwanjani. Kama unavyoona rangi zinaendelea kupakwa, ujenzi katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu ni dimba ambalo linakarabatiwa siku mpaka siku kwa ajili ya kuimarisha ubora wake zaidi katika muonekano wa nje mpaka ndani. Hapa ni area D. Hili ni geti ambalo mashabiki wengi wanakusanyika kuingia, na taarifa ambayo mpaka sasa ipo hapa, ule mzunguko ndani ya uwanja huu Benjamin Mkapa, tiketi tayari zinasemekana kwamba zimeshakwisha, yani kwamba leo Simba ni full house. Tiketi ambazo zimebaki ni za VIP. Kwa hizo VIP kama zitachukuliwa nazo, basi leo full house ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Historia inaenda kuandikwa dhidi ya Al Ahly kwenda hatua ya nusu fainali. Na jana tulimsikia kocha wa kikosi cha Simba Sports Club Abdelhak Benchikha ambaye ni raia wa Algeria, alizungumza akisema kwamba yeye malengo yake na ndoto zake ni kuifikisha Simba hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF Champions League. Na rekodi nzuri ambayo anayo Abdelhak Benchikha baada ya kutua Simba, hakuna rekodi ambayo amefungwa na Al Ahly zaidi ya kupata sare. Tunakumbuka Ahly walipita kwa faida ya bao la ugenini, lakini kikubwa zaidi pia tunaona Abdelhak Benchikha msimu uliopita alikuwa na USM Alger, kikosi kutoka pale Algeria, aliwafunga Waarabu Al Ahly kwenye michuano ya Super Cup, ambapo bingwa wa shirikisho anakutana na bingwa wa CAF Champions League, na tukaona vile ambavyo ilivyokuwa USM Alger alimfunga Al Ahly na kunyakua ndoo hiyo. Kwa hiyo ana nzuri sana dhidi ya Waarabu hao. Kwa ndio kitu ambacho leo kinaenda kutokea, tuone kama Abdelhak Benchikha ataweza kukazia Waarabu hawa na kuifikisha Simba hatua ya nusu fainali, japokuwa kutakuwa na mchezo ambao umebaki wa kwenda kuimaliza shughuli kule ugenini, yani Simba akisafiri kwenda kule nchini Egypt kwenye jiji la Cairo. Sisi tunakuonyesha hali ilivyo, biashara mbalimbali zikiwa bado zinaanza kufanyika, maandalizi pia yanafanyika.
Mauzo ya jezi, vyakula kwa ajili ya mashabiki ambao kama hawako kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kupata huduma ya vinywaji pamoja na chakula, lakini jezi za wekundu wa Msimbazi zikiwa zimetawala. Lakini pia usafiri kwa ajili ya kuwafikisha mashabiki kwenye tiketi. Mara nyingi tiketi zinapatikana maeneo ya karibu na uwanjani, lakini si hapa Benjamin Mkapa, hapo Gwambina mashabiki waweze kufika kwa wakati kwenda kuchukua tiketi zao za VIP ambazo zimebaki hivi. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epimac ambao tunakuhakikishia matukio haya yote tunakuletea. Lakini pia hapa dimba la Benjamin Mkapa leo kuna activities nyingi zinaendelea. Mamelodi Sundowns leo wapo hapa na tutakuletea mazoezi yao moja kwa moja wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu muda bado uko, nafasi bado. Mchezo wa Simba leo unachezwa saa 3 usiku. Kwa hiyo Mamelodi wana nafasi bado pia kujiandaa kutumia uwanja huu kwa ajili ya mazoezi kama timu mgeni, kwa ajili ya kuzoea, kuangalia picha, kukagua na vitu kama hivyo. Na press conference, mabenchi ya ufundi Mamelodi wakiongoza na mwalimu Rulani Mokwena na pia Simba Sports Club Abdelhak Benchikha watazungumza leo hapa hapa dimba la Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Kwa activities ni nyingi sana siku ya leo, endelea kuwa nasi. Kama bado hauja subscribe, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana kutokea pale mkoa wa Pwani Kibaha. Nitoe shukrani za dhati sana kwa KD Car Accessories Sullivan, shukrani za dhati sana kwa Monde Decoration, pia nitoe shukrani za dhati sana kwa AD Promotion ambao wanatuwezesha kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Big shout out sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanatuwezesha pia siku hii matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutokea hapa dimba la Benjamin William Mkapa. Endelea kuwa nasi mpaka kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.